Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja ya habari kubwa ambayo leo imejitokeza ilikuwa ni habari ambayo imeweza kujitokeza kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram wa mrembo Zuchu, ambaye aliweza kushare na sisi namna ambavyo binafsi alikuwa na furaha ya hali ya juu mara baada ya kuweza kuipokea nyumba yake mpya ambayo atakuwa anaishi. Before, kama ufahamu ni kwamba Zuchu inasemekana aliondolewa kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa na watu waliandika mambo mengi sana kuhusiana na hilo, lakini leo Zuchu ameshare na sisi kuhusiana na hili jumba jipya la kifahari ambalo ameweza kuhamia, na mimi niko tayari kuweza kuhabarisha zaidi kwa undani juu ya hii habari. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea Mwana HAS_BILLION, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke kwenye mjengo mpya wa Zuchu like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zuchu ameshare na sisi kwa kutumia mtandao wa Instagram sehemu ya Insta story mjumba ama mjengo mpya ambao amehamia kuanzia siku ya leo, na of course aliweza kushare na sisi video mbili tofauti. Video ya kwanza ilikuwa inaonyesha sehemu ya ngazi, namna ambavyo alikuwa anatembea kuelekea juu, na ni kwa sababu pia hiyo nyumba inaonekana ina floor ya kwanza na ina floor ambayo ni ground floor. Sasa inaonekana ni kama nyumba yenye ghorofa moja, ambapo sehemu ya chini ni sehemu ambayo ina sehemu ya mapokezi, sehemu ya mapumziko, lakini pia ina vyumba kadhaa, na sehemu ya juu ni sehemu ambayo ina sehemu ya yeye kuishi, yani chumba cha kulala na vyumba vingine pia mahususi kwa ajili ya malengo maalum ambayo yeye atakuwa tayari ameshayapanga. Zuchu kwa kutumia mtandao mama zaidi wa Instagram aliweza kushare na sisi kile tunachokiita muonekano wa ndani wa hili jengo ambalo yeye atakuwa anaishi. Na of course kwa kutumia akaunti yake hiyo hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram aliweza kutupa dodoso ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kweli kabisa huu ni mjengo ambao yeye amehamia, kwa sababu pia aliweza kuandika na kuweka emoji ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba mjengo sasa uko kwenye mikono yake, tunasema uko kwenye himaya yake. Kwa upande wa Zuchu yeye bwana Mwana HAS_BILLION ni kwamba aliweza kusema thank you, yani alama ya kushukuru, na kisha kusema kwamba this is a new house, akaweka emoji ya kucheka na akaweka pia emoji ya kushukuru na akaandika neno ambalo lilikuwa linasomeka hivi NEW new, NEW new, kuonyesha kwamba ni jengo jipya, ni nyumba mpya ambayo Zuchu amefanikiwa kuweza kuhamia. Lakini video ya hii ilikuwa inaonyesha namna ambavyo alikuwa anatembea, na kwa mbele kulikuonekana mtu ambaye alikuwa anaonyesha mjengo huo, lakini kiukweli kabisa namna ambavyo mjengo ulikuwa unaonekana ulikuwa unaonyesha kabisa ni mazingira fulani hivi ya kifahari, mjengo mkubwa ambapo alianza kutuonesha ground floor, yani sehemu ya chini kabisa, na baadaye akawa amepanda sehemu ya juu ambapo kuna vyumba pia, na ndipo ambapo pia tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya vyumba. Kwa wale ambao wameitazama vizuri wanaweza kawa wanaona Zuchu aliingia sehemu ya sitting room, akaingia sehemu ya resting room, akaingia na sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni kama kibaraza chenye corridor ya ngazi za kupanda juu. So ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mjengo ulikuwa ni mkubwa, na tayari kuna baadhi ya watu ambao wameweza pia kukutana hilo wakasema yeah, ni moja kati ya hatua kubwa sana ambayo umeweza kuipiga Zuchu. Kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao walipata ya time pia kuweza kukutana na hili kabla ya leo hii, kabla mimi hata kulisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, na walikuwa wameshaniambia pia kuna maandalizi makubwa ambayo Zuchu anayafanya ya kuweza kuhamia kwenye mjengo wake mwingine mpya, na of course leo tunaona huu ndio mjengo mpya ambao baadhi ya wana HRSB ambao walikuwa wameshanipa hii taarifa mwanzoni. Nadhani tuna uwezo wa kuushuhudia mimi pamoja na wewe. Ni nyumba kifahari ambayo una uhakika hapa kama amepanga, kama tunavyofahamu ya kwamba wasanii wengi huwa wanapanga, basi atakuwa ametumia pia gharama ambayo sio ya kitoto. Kodi ya hii nyumba lazima itakuwa ni kodi ambayo ni kubwa kidogo. Ni moja kati ya big time ambayo nimefanikiwa kuweza kuipata. Ningesema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu. Na kama mnakumbuka pia, kama hamjabahatika kupata nafasi ya kuweza kukutana na hicho, basi inawezekana mkawa mfahamu. Kuna baadhi ya posti za mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinaonesha nyumba ambayo Zuchu alikuwa anaishi, na kuna baadhi ya watu ambao walidiriki kuweza kwenda mbele zaidi na kusema Zuchu kwenye ile nyumba alikuwa ameshindwa kulipa kodi, ndio maana ikambidi aweze kuondolewa. Na ukiangalia jengo ambalo alikuwa anaishi, of course ilikuwa ni nyumba ya kifahari, lakini huu mjengo ambao amehamia ni mjengo wa kifahari zaidi. Na miongoni mwa sababu za msingi ambazo zinatuonesha kwamba ni mjengo wa kifahari ni muonekano tu huwa ndani wa sehemu ambayo Zuchu ametuonesha na muonekano ambao tunafahamu kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anakaa kipindi cha nyuma. Hapo awali alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo ilikuwa haina hadhi hii kwa muonekano huu ambao Zuchu ameweza kutuonesha. Lakini pia tumepata kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo furaha ya Zuchu inadhihirisha kwamba nyumba ambayo ameingia sasa hivi itakuwa ni sehemu mojawapo ya nyumba ambazo huenda zitampa amani ya kuweza kufanya kazi kwa ukubwa zaidi, kwa sababu wanasema a coolest home provide a coolest mind, a coolest mind provide a good output outcome. So ni moja kati ya misemo ambayo imekuwa ikizungumzwa sana ya kwamba tukiwa na maeneo ambayo ni tulivu tunayoishi yanatupa pia utulivu wa akili, na tunapokuwa na utulivu wa akili tunakuwa na utulivu ambao unatuletea matokeo chanya zaidi kwenye yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kile inapoitwa leo. Mimi nikasema kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita mwana HAS_BILLION. Pia sina budi kuweza kumuinform kuhusiana na mjengo mpya ambao Zuchu ameweza kushare na sisi. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, aliweza pia kushare na sisi mjengo huo kwa kutumia picha mbili tofauti. Picha ya kwanza ni hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha ile ground floor ambapo kulikuwa kuna mlinzi ama mtu ambaye alikuwa anashughulika na kuhakikisha kwamba hii nyumba inakaa sawa, na ndio ile picha ambayo ilikuwa na emojis, neno la new, nyumba, emoji ya kucheka na emoji ya kushukuru. Lakini picha ya pili sasa ndio ile picha ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu ya ngazi kuelekea juu, na Zuchu akawa anapanda hizo ngazi kuelekea juu, then akawa hajaweza kutuonesha ukubwa na undani zaidi wa eneo la juu, lakini ametuonesha ngazi ambayo inatumika kuweza kupanda kuelekea kule juu, then akatuonesha muonekano wa hizo ngazi pamoja na taa hivyo. Nadhani pia mwana HAS_BILLION utakuwa umeifahamu kama hivyo. Hebu fanye hivi
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
mwana HAS_BILLION, ili tuendelee kukusogezea update zote kuhusiana na Zuchu, lakini pia tuendelee kukuweka karibia na update zote kuhusiana na hii nyumba. Hakikisha umejumuika na kuwa sehemu ya sisi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili upate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipokea update zote ambazo tutakuwa tumezileta kwako kuhusiana na Zuchu. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.